Tufunge kama tano hivi, lakini tumeamua tuende kidogo kidogo kwa heshima ya wazee, lakini pia tuwaokoe watu na afya zao.
MC Mlipili.
Mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa wameanza kuzimia zimia. Wewe fuatilia waliokuwa na bebwa bebwa pale, wengi walikuwa wamevaa nguo nyekundu na mimi sasa hivi hata unitishie mimi nikawa natembea ukaniambia Simba sikimbii.
Ni
Yaani sasa hivi bora mtu aniambie nyau naweza nikaruka. Yanga oyo.
MC zo dharau. MC zo dharau.
Hata watalii wanaoenda Mikumi ni bora sasa hivi wamuone fisi kuliko Simba.
MC dharau. MC katu dharau.
Ndio maana Aziz Ki, Guede tumepiga magoli ya hatari. Wewe angalia anavyorudiwa rudiwa ya hatari. Ile goli waliofunga wenyewe la kubabatiza. Yaani si mimi niko kwenye simu ghafla naona mpira umeingia. Yaani wala hamna ile pa ile pa ile pa inatuliza pa inatuliza pa hapo inapigwa kitu. Kwa hiyo sasa hivi sisi kwanza tumedhihirisha ya kwamba Mamelodi kule tulizulumiwa. Na namna gani tumeonyesha ya kwamba sisi ni bora, ni moja ya timu kubwa Afrika. Yanga oyo!
Kiwango cha Guede umekionaje?
Ni kikubwa, ni kikubwa na kiwango kinaendelea kukua kila mechi jinsi unavyoona. Kila mechi. Na leo ndio maana amepiga ya hatari.
Goli la Fred pia.
Yuko fresh, yuko vizuri. Na mimi ninachoendelea kusema ni kwamba sisi Yanga ni moja kati ya timu ambayo inatengeneza kwanza watu wa kucheza kitimu. Ndio maana leo bila Pacome, lakini umeona goli jinsi lilivyopigwa na wote wako vizuri. Na ndio maana sisi kuanzia wageni ambao tunawachukua na wakwetu sisi wazawa wanavyoenda, unaanza kuona viwango ni kama vinaenda sawa, kwa sababu sisi tunatengeneza timu kubwa Afrika. Mambo ya utani huku tulishaondoka, yaani sio level zetu kabisa.
No Pacome, no Pacome, no problem.
No Pacome no problem. Imepigwa vitu vya hatari.
Baba, hiyo inaeleweka.
Nimewaambia sasa hivi tukienda Mikumi ni bora tuone fisi kuliko Simba.
Hizo dharau MC unatuonea si dharau Simba.
Sasa hamna mnaweza kucheza.
Tumecheza mpira, mlitegemea tufunge si goli 7 MC.
Mmekimbia kimbia sana pale. Mmekimbia kimbia sana pale.
Mlitegemea tufunge goli 7, wewe goli 7.
No.
Mmetufunga goli 2.
Goli mbili, lakini bado hizo zingine ambazo hatujafunga tumeamua sisi kwamba bwana tutulie.
Hapana. Tumecheza mpira mzuri, tumepambana, tumejitahidi, tumefunga goli 1.
No. Hapana. Ukifungwa ameshafungwa.
Kufunga goli tumefunga goli chache.
Kufungwa hata goli moja. Sisi pale wewe ndio unachagua bwana, niendelee kukata au nitulie.
Hapa wenyewe mngesema bwana tuendelee kuwafunga tu tuwafunge.
Sisi tulivyopiga ndio maana unaambiwa hata watu walikuwa wanaingia pale.
Hakuna. Nyiwe zone boy shia ametufunga goli 2.
No.
Basi
Lakini tumewafunga tujafunga.
goli 2 sio goli 7 mliosema.
Lakini tumewafunga. Lakini tumewafunga.
Goli 7.
Lakini mmefungwa hamjafungwa.
Goli 2.
Lakini mmefungwa.
Lakini uwezo wa Fred umeuona.
Lakini si mmefungwa?
Goli la Fred umeliona.
Magoli umeona?
La nani? La penalti.
Goli umeona?
La penalti.
La Aziz Ki umeona?
La Ziki la penalti.
Tumepiga tujapiga.
2.
Ila kwenye kufunga tumefunga tujafunga.
Lakini sio goli 5.
No, lakini mmefungwa.
Goli si 2.
Lakini mmefungwa.
Nimesema 2.
Unajua kufunga ni tofauti na kunyoa nywele.
Mwambie pointi ngapi?
Ukinyoa za hapa bado hiyo umenyoa tu. Lakini kama umenyoa hapa hata kirefu umenyoa.
Sema kwa yote tunaongea hapa ubishi, viongozi wangu kwa ujumla, tujipange, tusajili.
Yeah. Yeah.
Hapo
Tusajili.
Unaona sasa?
Sisi timu tunayo, wachezaji hatuna.
Unaona sasa?
Tupambane, tusajili.
Rudi hapo, rudi hapo.
Timu tunayo, wachezaji hatuna. Timu inaitwa Simba Sports, lakini wachezaji hatuna.
Unaona sasa? Kweli.
Tufanye maboresho msimu ujao, tusibebe ndoo mpaka fainali klabu bingwa.
Kabisa. Yaani mimi mpaka tunaingia kipindi cha pili ndio tunakuja kuona kumbe Chama yupo.
Tumemaliza.
Kumbe Kibureni yupo. Sasa mbona maneno mbona yalikuwa mengi? Yaani Chama simuoni kabisa. Hamna watu ambacho walikuwa wanacheza.
Kiufupi kuimba wakamtoe.
Umeona? Lakini boli tumelionyesha.
Siku zote kuimba kupokezana.
Ngoja.
Yanga anabeba mitatu mfululizo.
Sio mitatu, sita. Sio mitatu bado, sita.
Yanga anabeba mitatu mfululizo, sisi tunabeba minne mfululizo.
Tayari sita.
Tulibeba minne mfululizo. Kwa hiyo Yanga wamejipanga.
Sita. Mkamtoe GB 64.
64 ndani leo.
Mkamtoe GB 64 yule.
Waandishi wa habari, niulize swali.
Mkamtoe ndani.
Lakini
Sina nne, mdomo umemponza.
Mkamtoe sasa.
Mdomo umemponza.
Ongea ukweli sasa.
Hii timu za serikali, Simba na Yanga.
Mmefunga mjafunga?
Simba na Yanga za serikali, usipende mdomo mdomo.
Mmefunga. Mmefunga mjafunga? Wapi?
Usipende mdomo mdomo.
Lakini mmefungwa. Bwana, sisi kiupekee nataka tuwapongeze GSM, kiupekee tunataka tumpongeze rais wetu Engineer Hersi Said, ni kijana lakini ameweza kutengeneza, yani wamefanikiwa.
Mmefungwa nje ndani. Jamani.
GSM na Engineer Hersi Said rais wetu wamefanikiwa kutengeneza burudani ya taifa.
Wa kuitengeneza Yanga kuwa Yanga bora. Sasa hivi walikuwa hata mashabiki wengi sana wa Simba ambao wanaishabikia Yanga kwa siri. Yaani mtu hapo anaangalia kama wanamwangalia. Kwa sababu Yanga tumeweza kutoa burudani.
Au mamluki. Au mamluki.
Tumeweza kutoa burudani kote. Na ndio maana sisi
Walisema wana dabi yao hapa.
Au mamluki.
tunaendelea kuomba timu ya taifa.
Sielewi dabi yao